BET wamemtangaza mwigizaji wa filamu na series maarufu zaidi kwenye series ya Empire, Taraji P. Henson, kwamba ndiye atakayekuwa mshereheshaji wa tuzo hizo za mwaka huu 2021 ambazo zitatolewa tarehe 27 kule nchini Marekani. Tuzo hizo zitafanyika katika ukumbi wa Microsoft Theater huko Los Angeles nchini Marekani, na zitaruka live kupitia televisheni ya BET kwa huko Marekani, lakini kwa huku Afrika tuzo hizo zitaonekana Jumatatu yake, kwa sababu hiyo itakuwa ni Jumapili. Na theme ya tuzo hizi ambazo kwa mwaka huu zimekuwa na zaidi ya miaka 20, theme yake wanasema itakuwa ni Year of the Black Woman. Ndio maana host ambaye amemweka amekuwa ni mwanamke Taraji P. Henson. Lakini vile vile pamoja na hivyo wametangaza kwamba rapa na mwigizaji wa filamu na series vile vile Queen Latifah atapokea tuzo ya heshima kabisa ya Lifetime Achievement Award ambayo itatolewa usiku huu. Hii ni tuzo ya heshima mno kupewa, kwa hiyo yenyewe huwa inatangazwa tu mapema kwa sababu sio ya kupigiwa kura na ile Academy. Ndio maana ameshatangazwa kwamba atapewa hiyo Lifetime Achievement Award. So tusubiri tuone. Tanzania tuna kijana wetu Diamond Platnumz anatuwakilisha katika kipengele cha Best International Act akichuana na kina Wizkid pamoja na Burna Boy na wengine. So tunamwombea kwamba siku hiyo tuzo ailete nyumbani. Kila laheri kwa Diamond, na vile vile tusubirie tuone wengine vile vile kwenye vipengele mbalimbali kwenye tuzo hizo zitakwenda kwa nani. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.